Wamefariki kabisa.
Walikuwa wameshafariki.
Na mwingine jamaa yetu mmoja alikuwa tumemsaidia kumtoa pale, alikuwa anaomba msaada, alikuwa amefukiwa fukiwa na mizigo mizigo, akaonyesha tu mkono hivi tukamtoa. Kwa hiyo yani kiukweli ni huzuni sana.
Okay.
Kwa yani hadi mimi mwenyewe hadi kichwa changu naona hakipo sawa, kwa sababu kitu ambacho nimekishuhudia sijawahi, ndio kwa mara ya kwanza. Kwanza hata hiyo nguvu yenyewe ya kwenda kufanya lile tukio pale, sijui ni kitu gani kilicho nisukuma, lakini nashukuru Mungu pia kwa jitihada nilizozifanya, maana nilikuwa kwanza kitu ambacho sikutegemea kabisa, lakini tu nafikiri ni baraka za Mungu tu kwa mikono yangu nimeweza kubeba kwa mikono yangu, tulisaidiana na jamaa wengine, lakini tumetoa watu wawili ambao walikuwa wameshafariki.
Mm. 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 Ilikuwaje? Unaweza ukampa picha mtazamaji anayekutazama muda huu, ilikuwaje baada ya kufika pale, uliwakuta wako katika hali gani? Na
Bwana, kusema ukweli nilipofika pale, maana mimi ndo mara ya kwanza kuona tukio la watu labda wameangukiwa na vifusi au na nini, sababu nilipofika pale kuta tu, maana ilikuwa bado mambo usalama ulikuwa bado hujafika, masuala ya jeshi la polisi, raia tu ndio walikuwa wa kwanza kufika.
mm,
Baada ya kufika pale, tulianza kutoatoa mizigo na nguo za watu ambazo zilikuwa zimeshaanguka pale.
mm,
Baada ya kutotoa mizigo, kuna ishara ilionekana, kuna mtu alikuwa ametuonyesha mkono, yani mtu ambaye yuko ndani ya lile jengo naye alikuwa amefikiwa, yani alikuwa ameonyesha tu mkono hivi.
mm, mm,
Kwa baada ya kugundua kwamba bwana kuna jamaa zetu, tulikuwa tunajua kuna watu wetu, lakini tukujua kama watu wengine wamepata madhara makubwa zaidi. Kwa baada ya kuendelea kutoatoa, bahati nzuri ndio tukafika pale tumetoa mawe.
mm,
Baada ya kutotoa mawe ambayo alikuwa ameanguka pale, ameangukia watu, ndio tukakutana na hiyo na huo watu ambao walikuwa wamama wawili. Sijajua kama ni Watanzania, lakini wale mimi nafikiri sio Watanzania.
mm. Wanaonekanaje?
Nafikiri watu kama sio, yani kwa design walivyo, kama sio wa Kongo basi ni raia wa kigeni.
Ah,
Yani kwa mimi ninavyofahamu, kwa sababu Watanzania sisi tunafahamu kwa mazingira ambayo nimeona wale sio raia wa Tanzania, ni watu wa kigeni.
yeah. Mm. Na hao ambao mmewaokoa walikuwa kwenye hali gani?
Wengine ambao tumewatoa pale, kuna wengine wamevunjika miguu, jamaa zetu wengine kabisa ambao sisi, kwa sababu sisi hapa tuna timu ya hapa Kariakoo, kuna timu ya mpira tunafanyaga mazoezi kila weekend.
Mm, mm, yeah,
Kuna jamaa yetu kabisa amevunjika miguu yote miwili, ambao tu pia mmoja katika mmoja ambao tumeokoa pale.
ah, mm,
Wengine yani kiufupi watu ambao wameokolewa pale wengi wapo kwenye hali mbaya. Kuna wengine hawakupata majeraha ila wameathirika kisaikolojia.
ndio, yeah.
Sababu unaweza ukamtoa mtu pale unamkuta mtu anataka kukimbia.
Mm,
Maana amepagawa yani kutokana na tukio lile, mtu hajafikiria kwa sababu ni jambo la ghafla.
mm. Naam, kuna baadhi ya watu nilikuwa nazungumza nao wanasema kuna baadhi ya ndugu zao bado wanawasiliana nao, wanawapigia simu, wanatumia message.
Kwa sababu hilo swala ni kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe, kwa sababu mimi nafanya biashara kwa maeneo haya na biashara yangu ya jezi hapo.
Mm, mm,
Kuna wateja ambao mimi leo nilitakiwa nikaonane nao, ambao wenyewe wana maduka pale wananunua jumla, hata namba zao ninazo.
mm,
Tulizungumza kama siku tatu nyuma.
mm,
Yaani siku tatu nyuma itakiwa niende nionane nao ili waje wachukue mzigo. Na wenyewe nimepewa taarifa mida si mirefu hapo wamefariki.
mm,
Wametolewa pale, walikuwa wamefariki watatu ambao wanamiliki maduka pale.
mm.
Kwa nimepewa taarifa kwamba wamefariki na miili yao ipo Muhimbili.
Poleni sana. Ni nini kilianza kusikika kwanza? Ni mshindo mkubwa? Yani ilikuwa ni hali gani wakati mko hapa dukani, kwa sababu ni jirani na hapo?
Kusema kweli bwana, mimi baada ya yani mazingira, kwa sababu wakati mimi tukio nimelikuta yani kwanza nimekuta vumbi, maana vumbi lilitanda sana hapo, sio kawaida.
Mm, mm,
Baada ya kuona lile vumbi ndio nataka kujua sasa nini, kwa sababu unajua tukio kama ni risasi au nini inakuaga tu unaweza ukasikia tu taa ishapita hivi. Kwa hiyo baada ya kuona vumbi nataka kujua nini sasa kimetokea.
mm,
Baada ya kutoka hapo nje, tulitoka wengi tu, baada ya kutoka nje ndio tukaona gorofa limeshuka.
mm, mm,
Limeshuka. Baada ya kushuka ndio tukaanza kufanya jitihada za kukimbia pale, kuangalia kitu gani kinaendelea na nini.
mm,
Ndio hivyo tukafanya jitihada za kuokoa ndugu zetu, wengine ndio bahati mbaya na wengine mpaka saa hizi bado wako pale chini.
mm,
Maana kuna watu ambao walikuwa wanapiga simu, walikuwa wanahitaji maji. Sasa huwezi kumpa mtu maji pale, tayari kifusi kishafikia, maanake hakuna njia ya kutoa huo msaada wa maji.
mm, mm.
Lakini
Na hali ilikuwaje pale? Yani kulikuwa kuna kelele mnazisikia huko chini like watu wanalia na nini?
kuna yani watu walikuwa wanapiga simu, watu wanapiga simu, kuna watu walikuwa wanapiga simu sababu pale kuna underground ilikuwa imechimbwa pale.
Mm,
Yaani tatizo kubwa lile yani jengo nafikiri kwenye mkandarasi kidogo alikuwa na shida.
mm.
Sababu yani amechimba underground wakati jengo lenyewe japo unaweza ukasema ni ajali, lakini pia yule mkandarasi ambaye amenanii pale jengo la muda mrefu, alafu Kaanza kuchimba underground.
Ilikuwa limechoka.
Mimi nafikiri moja ya sababu ile jengo kushindwa kuwa na uimara. Kwa hiyo baada ya kuanguka, maana yake likianguka underground chini kule, ujue mtu hadi kumfikia madhara kule chini, maana ile ilivyoanguka limeegemea kwa juu.
Mm. Mm.
Kwa wale watu waliokuwa chini ambao waliopata madhara sana ni watu wa floor ya kati.
Yeah. Ndio.
Na ndio hao ambao wengine tumewatoa wamekuwa wamefariki. Pale ni watu floor ya kati.
Ilikuwa ni mida ya saa ngapi?
Kwa mida kama ya saa 3, muda huo ilikuwa ni kwenye saa 3. Huo muda ambao tunawatoa sisi watu ambao wamefariki na wengine ambao tumewasaidia ilikuwa mida ya saa 3 asubuhi.
Mm. Lakini tukio hasa limetokea muda gani?
Tukio lilianza mida kama ya saa 2 hivi na saa 2 eh.
Ndio.
Kwa baada ya kuna nini ile kuhangaika hangaika kufika mida hiyo, maana hao watu ambao walikuwa wengine walikuwa kwa nje nje, ndio wamefuka na mizigo.
Mm.
Kuna watu wengine walikuwa tu pale, yani mizigo ile ilivyoanguka ile, maana si store hujui kule kuna store za watu.
Mm. Ndio.
Maana ile jengo lilivyokatika ile mizigo imeshuka, kwa kuna watu wengine waliofunikwa na mizigo.
Kwa mida ya saa 2 kwa Kariakoo hapa, mishemishe huwa zinakuwaje?
Saa 2 kwa siku za Jumamosi kama hivi inakuwa sio nani sana.
Mm.
Kwa leo kama Jumamosi, kwa sababu hata mimi nafikiri hata nini jeshi la polisi au watu walivyochelewa kufika ni kutokana msaada umekosekana kwa haraka kwa sababu ya weekend.
Mm. Ndio.
Na hata ile movement haikuwa kubwa sana watu wengi kwa sababu ni Jumamosi.
Ndio.
Maana Jumamosi unajua watu wanachelewa kidogo kufika mjini.
Ndio.
Lakini mida kuanzia saa 3 ile watu ndio wakawa wanaongezeka, wanakuwa wengi baada ya zile taarifa. Kwa kwenye saa tatu tatu hivi na nusu, saa ngapi ndio askari wakafika hapo. Ndio mazingira mengine yakaendelea. Kwa hiyo asilimia kubwa raia imejitoa sana.
Naam.
Imejitoa sana na askari pia walipokuja kuongeza nguvu wakaweka vifaa ambavyo vinahitajika kwa sababu ya kuokolea raia.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru mambo yanaenda vizuri, japo kuna wenzetu wana kwenye majanga kiukweli, tupo kwenye huzuni sana.
Mm. Tunawaombea inshallah watakaa sawa. Tunaona kuna matofali yamedondokea mpaka barabarani kabisa huko. Je, kuna madhara ambayo yameyapata pia wapita njia ama wafanyabiashara wengine ambao hawako kwenye lile jengo?
Pale machinga kuna watu wanapanga pale nje. Kuna machinga wengine wamepata madhara pale.
Mm. Mm.
Yale matofali ambayo yalikuwa yameanguka pembezoni ya lile jengo, manake barabarani, wapo ambao machinga wamepata madhara, jamaa zetu kabisa.
Mm. Mm.
Wamepata madhara na hivyo wengine wamechukuliwa, wengine wako hospitali huko za Muhimbili, wengine wako Mnazi Mmoja wamechukuliwa hapo.
Mm. Mm. Tumeona hasara kiasi kikubwa sana zimetokea. Kuna baadhi ya nguo, mali za watu zimeweza kuteketea. Na pengine ni neno gani kwa serikali kuhusiana na hilo tukio ambalo limetokea?
Hapa tukio na kutokana na mazingira ya mali ambazo zimenaniwa, kwanza tunachoshukuru ulinzi ulikuwa mzuri.
Mm.
Kwa ulinzi wa serikali ulikuwa mzuri kiasi kwamba pale sidhani kama kuna mali yote ilikuwa imepotea, kwa sababu hata huu muda ambao tulikuwa tunahangaika kuokoa watu, kuna baadhi ya watu walitaka kujaribu hilo zoezi, ila raia wenyewe wakawazuia, wakawasaidia, bwana hapa, kwa sababu kuna majanga yametokea, haiwezekani tena wewe kwenye majanga ufaidike, kwa sababu wao waliopata haya matatizo ni jamaa zetu.
Mm. Safi sana. Mm.
Kwa haiwezekani umwibie mtu mzigo wake, alafu inawezekana ndio akatoka amekufa au yuko mzima, maana yake utakapoiba unazidisha majanga zaidi, stress mtu kana nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna mali iliyopotea, ila tu mimi nachoomba serikali, nafikiri tutengeneze mazingira, yani yatengenezwe mazingira, kwa sababu Kariakoo bwana, kusema kweli, mazingira inapotokea majanga kuokoa ni shida kwelikweli.
Mm.
Yani labda kama mfano hata jengo tu likiungua, nakuta fire kufika ni changamoto kwa sababu ya mazingira yaliyopo.
Mm.
Mimi naona itengenezwe sasa mifumo au kwenye haya magorofa haya, kama masuala kama ya moto, basi iwekwe mazingira ambayo ya fire, yani yule emergency, ile fire emergency kwamba ziwekwe, sio zile, sio mitungi, yani iwekwe yale kama mabomba fulani, sababu kuna yale nani design kama mabomba.
Mm. Ndio.